مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الثقلين.
الحمد لله، الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى. أرسل أصل الكلمة رسل، هذا فعل الثلاثي المجرد، فزيد في أوله الهمزة للتعدية فصار أرسل، فأسكنت فاء الكلمة لتمام بناء الوزن فصار أرسل يرسل إرسالا على وزن أفعل يفعل إفعالا. ثم زيد في أوله الياء للمضارع فضم في آخره بدخول ياء للمضارع بعد أن كسرت عين الكلمة فصار يأخرج، فصار يأخرج. ثم قلبت همزة للتعدية واو فضم ياء للمضارع لمناسبة بالواو فصار يرسل. فحذفت همزة المنقلبة واو بعدم احتياجها وضمت قبلها دليل على الواو المحذوف فصار يرسل إرسالا. ثم الصلاة والسلام على رسول Muhammad وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, lakini kadhalika kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye Allah tabaraka wa taala anasema ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, ya kwamba hatukukutuma ewe Bwana Mtume Muhammad isipokuwa Allah tabaraka wa taala amekutuma ewe Bwana Mtume Muhammad katika ardhi hii upate kuwa ni rehma kwa walimwengu wote kwa ujumla wao biidhnillahi tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, kumekuwa na baadhi ya klipu ambazo zinazotembea katika mtandao zikimuonyesha mmoja miongoni mwa watu ambao wanaoikejeli na kuizungumzia vibaya maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu wabarik wasallam.
Mimi kuna siku nishasema kama kuna mtu yoyote jamani katika Waislamu ulimwenguni popote anayeweza kunikabili mimi akayatetea maulidi kidalili, kiganja changu ni halali yake. Nishasema ya maneno. Kama kuna mtu anajiamini yoyote tu naye aseme tu, kama tumkate kidole au tumng'oe kucha, popote tu mbele ya waumini, munakasha tufanye japo kwenye uwanja mnazimu mmoja tujaze watu chungu mzima. Kama yupo mtu anaweza hivyo, najiamini kwa sababu katika masala najua ni batil, mpaka Qur'ani inamaliza kushuka maulidi hayafahamiki, utayatetea vipi?
Lakini tunataka tuweke sawa katika haya mambo na kadhalika tutoe mwaliko kama tulivyoalikwa, iwapo kama bwana mkubwa huyu ataandaa mahala kongamano ili twende tukafanye munakasha katika sala hili, tunamwambia tuko tayari wakati wowote, muda wowote, katika mazingira yoyote biidhnillahi lkarim. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka tunapoizungumzia maulidun nabii, kwa maana uzao wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu wabarik wasallama, kumekuwa kuna maneno mengi sana na ikhtilafu nyingi zikizungumzwa na baadhi ya watu, na hapa ndipo naomba ndugu yangu uwe makini kabisa, uweze kutuliza akili yako, twende sambamba katika baadhi ya hoja zinazozungumzwa, lakini kadhalika tutazame uhalisia na ukweli katika haya tunayoyasema upo wapi, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali yake biidhnillahi tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, lazima kwanza tufahamu ya kwamba Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam ni fundi sana katika mazungumzo, na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni bingwa katika ufahamu wa lugha ya Kiarabu, lakini kadhalika Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ni mtaalamu wa kutosha katika lugha ya Kiarabu. Kwa lazima kwanza tulifahamu suala hili katika utaratibu wake. Kwa hali hiyo basi, hawezi yoyote kufahamu hadithi za Bwana Mtume Muhammad isipokuwa naye inatakiwa awe ni fundi wa kusema, Awe ni fundi wa maarifa katika yaliyomo ndani ya lugha sahihi ya Kiarabu. Hivyo mtu huyu atakuwa na ufasaha katika kusema kutokana na ukweli na uhalisia wa dondoo au maneno ambayo yalosemwa na Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, ukitazama wengi katika wanaosema maulid ni bid'a, utawakuta hawa wanafasiri Qur'ani na wanafasiri hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kwa fasiri au kwa tafsiru birrai, kwa fasiri ya mtazamo. Lakini kadhalika pia utawakuta wale ambao wanaosema maulid siyo bid'a, kwa maana siyo uzushi, nao utakuta wanafasiri Qur'ani na utakuta pia wanafasiri maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama bitafsiri birrai, kwa fasiri ya mtazamo. Kwa kuwa hawa wote wanafasiri katika tafsiri ya mtazamo, sasa katika hali ya aina hizo, twende tukatazame, mmoja kati ya hawa wawili atakuwa yupo sawa na mmoja kati ya hawa wawili atakuwa ana makosa katika fasiri yake. Hapa ndipo nataka ndugu yangu sasa utulize akili, twende vizuri kabisa katika hali ya ufasaha, tuweze kuyaona haya mazazi ya Bwana Mtume Muhammad, kwa maana maulidun nabii. Je, ni katika jambo linalojuzu au ni katika jambo lisilofaa? Ili kama ni katika mambo yasiyofaa tuachane nayo, lakini ili kama ni katika jambo linalofaa basi tulifanye ili tuweze kupata fadhail zilizokuwa nyingi bihurmati llahi tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, wote hawa ambao wanaosema maulid ni bid'a huwa wanasoma maneno ya Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alaihi wasallama pale aliposema kullu muhdathatin bid'atun wa kullu bid'atin dalalatun wa kullu dalalatin finnar. Maneno haya ukiyatazama kwa walio wengi katika wanaofasiri huwa wanafasiri kama ifuatavyo. Wanafasiri wakisema kila kilichozushwa ni uzushi na kila uzushi ni upotevu na kila upotevu ni motoni. Nikuuliza swali ndugu yangu ambaye unafuatilia darsa hili na unatazama klipu hii, je, katika maneno haya wewe umejifunza nini au umeelewa nini katika hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad? Kila kilichozushwa ni uzushi na kila uzushi ni upotevu na kila upotevu ni motoni. Wewe umejifunza nini katika maneno haya? Ndio maana nikasema ndugu zangu pale mwanzoni mwa maneno yangu, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ni fundi sana wa mazungumzo. Hivyo hata wale ambao watakaomsoma Bwana Mtume Muhammad nao inatakiwa vile vile wawe ni mafundi sana wa maarifa katika lugha fasaha ya Kiarabu. Lakini maneno haya yaliyosemwa na Bwana Mtume Muhammad, kwa kuwa ni maneno magumu, ndiyo mwenyewe Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama akayafasiri katika hadithi nyingine. Akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akasema, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu. Akasema Bwana Mtume Muhammad katika maneno haya, naomba sasa hapa twende sambamba na ikiwezekana ushike karatasi na kalamu ili twende vizuri katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, twende tukaone mambo makubwa na mambo bora sana yalosemwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika kutubainishia hadithi hii inayosema kullu muhdathatin bid'atun wa kullu bid'atin dalalatun wa kullu dalalatin finnar. Ndugu zangu, tunaposema man ahdatha fi amrina hadha, tunaposema maneno haya tunakwambia ndugu yangu, piga mstari katika maneno haya, fi amrina hadha, weka mstari hapo, alafu nenda mbele, ma laisa minhu, hapa we piga mstari katika sentensi hii, ma laisa minhu, alafu andika pembeni yake ma laisa fihi, alafu andika pembeni yake ma laisa anhu. Hebu andika pembeni yake, alafu nataka nije tuone kwa ufasaha katika haya ambayo wamekuwa watu wakiyafanya ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali yake biidhnillahi tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, kama nilivyosema hapo awali, wengi katika wanaosema maulid ni bid'a wanafasiri Qur'ani na wanafasiri maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bitafsir birrai, kwa fasiri ya fikra na mtazamo. Na wengi ambao wanaosema maulid sio bid'a nao wanafasiri Qur'ani na wanafasiri maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bitafsir birrai, kwa fasiri ya rai ya mtazamo. Sasa na hapa nataka twende tukatazame kanuni na sharti za mtu kufasiri Qur'ani Na sharti za mtu kufasiri hadithi ya Bwana Mtume Muhammad kwa tafsiri birrai, ili tukatazame sharti hizi zimekamilika kwa wanaosema ni bid'a au zimekamilika kwa wanaosema sio bid'a, ili wewe ndugu yangu akili yako iweze kufunguka na uweze kufahamu nini kilichokusudiwa katika maneno haya ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, ukisoma katika ulumul Quran, katika ilmu ya Quran, atafsiru birrai naw'an, fasiri ya rai imegawanyika katika sehemu kubwa mbili, naw'un madhmumun wa naw'un mahmud. Kuna aina moja ya tafsiri ya rai inakubalika kisheria, haina mashaka hata kidogo, na kuna aina moja miongoni mwa aina za tafsiri kwa rai haikubaliki kisheria. Yani zimegawanyika katika sehemu mbili. Sasa tunasema fa amma an-naw'u at-tafsir bil-ra'i, aina ya tafsiri ya rai al-mahmud ambayo inayokubalika kisheria inakuwaje katika hali ya namna hiyo? Tunasema huwa ma kana muwafiqan liqasdi al-mushri'i al-hakimi ba'idan an kulli dalalatin wa jahalatin mutamashiyan ma qawaid al-lughati al-arabiyya mutafahiman li asalibiha fi 'urdi al-ayati al-qur'aniyya khaliyan min al-hawa was-sum'a. Faman kana hadha tafsiruhu au faman fassara ala hadhihi ash-shurut kana tafsiruhu jaizan saighan mufidan ma dama qasduhu wa wajhatuhu khidmatu kalami llah wa bayanu maanihi bikulli sidqin wa amanatin. Hapa nataka tuwe makini, wana wote wanaofasiri Qur'ani na wanaofasiri maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallama kwa tafsiri ya rai. Bila shaka kanuni inasema sharti la kwanza, mtu ambaye anaweza kufasiri kwa rai na jambo likaenda katika mustawa na hali yake, kwanza kabisa inatakiwa mtu anayefasiri Qur'ani au mtu anayefasiri hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallama, lazima fasiri yake iwe inakwenda sambamba na maqasid, kwa maana na makusudio ya Allah tabaraka wa taala ambaye ndiyo aliweka sheria hizi. Hili ni sharti la kwanza. Lakini sharti la pili, baidan an kulli dalalatin wa jahalatin, inatakiwa tafsiri anayotafsiri huyu anayefasiri kwa rai, tafsiri yake iwe iko mbali kutokana na kila upotevu na kila aina ya ujinga, iwe iko mbali kutokana na kila upotevu na iwe iko mbali kutokana na kila aina ya ujinga. Maana yake fasiri atakayofasiri lazima iwe imeandamana na ilmu, lazima ishikamane na maarifa, lazima ishikamane na ujuzi, iwe haina ujinga ndani yake. Hii ni sharti la pili. Sharti la tatu, mutamashia ma qawaidi lughati al-arabia, inatakiwa tafsiri unayotafsiri iwe inakwenda sambamba na kanuni za lugha ya Kiarabu. Ukiona mtu anatafsiri fasiri yake alafu kanuni za Kiarabu zikija zinakwenda vingine, basi kuna mashaka katika tafsiri hiyo. Kwa sharti la tatu, lazima tafsiri unayotafsiri iwe inakwenda sambamba na kanuni za lugha ya Kiarabu. Sharti la nne, mutafahiman li asalibiha fi urdi alayati alqur'aniyya. Sharti la nne, lazima iwe inafahamika misingi yake, hicho unachofasiri kipo katika misingi gani katika malengo ya aya, pia hata malengo ya hadithi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam. Sharti la tano, khaliyan min alhawa wasum'a. Kadhalika tafsiri unayotafsiri lazima iwe imeepukana na matamanio ya nafsi yako. Lakini pili, inatakiwa hiyo tafsiri iwe imeepukana na masala ya kusema nimemsikia fulani, nimemsikia fulani, nimemsikia fulani. Hata kama huyo fulani uliomsikia fasiri yake inakwenda tofauti na kawaidi lughati al-arabi. Kadhalika katika hali za namna hiyo, fasiri ambayo itakayokuwa imechukua sharti hizi tano, yani mwenye kufasiri katika hali ya sharti hizi tano, kana tafsiruhu jaizan, fasiri yake itakuwa inajuzu, saighan, tena itakuwa nzuri, mufidan, na itakuwa inaleta faida iliyokuwa ya hali ya juu kiasi ambacho itapokuwa huyu mwanadamu makasidi yake, kwa maana maadama qasduhu wa wajhatuhu khidmatu kalami llahi ta'ala, ikiwa kama maksudio yake na malengo na maelekezo yake ni kuyatumikia maneno ya Allah tabaraka wa taala, wa bayanu maanihi bikulli sidqin wa amanatin, na kubainisha maana zake kwa ukweli na kadhalika na uaminifu wa hali ya aina yake.
Hapa sasa, ndugu yangu, naona unaanza kufunguka kiakili kwa sababu ifuatayo. Sasa unafahamu tafsiri ya rai, kumbe ina sharti tano za msingi. Moja katika sharti hizo ni mtu kuwa tafsiri hiyo iwe inakwenda sambamba na kanuni za lugha ya Kiarabu, lakini iwe inafahamika asalib zake, misingi yake iwe inafahamika vile vile kisheria, na misingi yake kadhalika iwe inafahamika katika urdhi alayati alqurania, katika malengo ya aya za Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hii ni tafsir birrai mahmud, fasiri ya rai inayokubalika. Lakini ama tafsiru birrai almadhmum, fasiri ya rai ambayo haikubaliki kisheria, ni tafsiri gani hiyo? Huwa an yufassira alqur'ana biduni ilmin indahu, ni mtu kufasiri Qur'ani na hata kufasiri hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila kuwa na ilmu, bila kuwa na maarifa. Yani mtu anafasiri fasiri tu bila kuwa na ilmu au bila kuwa na maarifa. Au yufassirahu hasba hawahu wa muktadha madhhabihi, au mtu akafasiri aya na akafasiri hadithi za Bwana Mtume Muhammad kwa matashi ya matamanio yake au kwa ajili ya kunusuru madhhabi yake. Ikiwa hivyo basi, kadhalika huyu mtu fasiri hiyo itakuwa ni fasiri tafsir birrai madhmum, fasiri ya rai isiyokubalika kisheria. Lakini ma jahlihi biqawaidi lughati alarabi, pamoja na kutokuwa na maarifa na ujuzi wa kujua lugha ya Kiarabu. Yani una tafsiri unayotafsiri inakuwa haina maarifa, haina ujuzi katika lugha na kanuni za lugha ya Kiarabu. Ikiwa katika hali za namna hiyo, tunasema faman fassara, atakayefasiri wa tafsiruhu na tafsiri yake ikawa katika hali za namna hii, kana tafsiruhu batilan, fasiri yake itakuwa ni batili, inafaa watu waachane nayo, na inafaa kabisa tafsiri hiyo ipigwe vita, maadamu itakuwa makasidi yake ni kunusuru madhhabu yako bila kuwa na uslubu ilmi, bila kuwa na misingi ya kiilmu katika tafsiri hiyo. Hapa sasa nafikiri sasa tunapata mwangaza kwa hali hii. Sasa tunarejea tena katika ile hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ndiyo hadithi inayofasiri kullu muhdathatin bid'atun wa kullu bid'atin dalalatun wa kullu dalalatin finnar. Hadithi inayofasiri Mtume anasema man ahdatha fi amrina hadha, tukasema hadha weka mstari, ma laisa minhu, tukasema weka mstari katika neno, katika sentence hii ma laisa minhu, alafu andika chini yake ma laisa fihi, alafu andika tena chini yake ma laisa anhu, ili twende katika uslub qawaid lugha al-arabi, twende katika misingi na kanuni za lugha ya Kiarabu, ili tuone kati wanaosema maulid ni bid'a na kati wanaosema maulid sio bid'a, nani yuko sahihi katika mujibu wa muktadha al-ilmi, kwa utaratibu sahihi wa maarifa na ilmu, kama katika hali ambazo zinazokuja. Ikhwani, Mtume anasema man ahdatha fi amrina hadha, yoyote atakayezusha katika dini yetu hii, ma laisa minhu, ma laisa minhu, ma laisa minhu. Wengi katika wanaosema maulid ni bid'a, maneno haya wanayasoma kama yalivyo katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, lakini tafsiri yao inakuja ni tafsiri ya ma laisa fihi. Unaona balaa linaloanza hapa, ndipo panakuwa na ghalat, panakuwa na uchanganyaji wa mambo. Sasa hii ma ukitazama kwa watu wa nahwu wanakuambia ni ismul mausul tufidu tabyini wa ta'yin. Hii ma ni ismul mausul, lakini kadhalika inafidisha kutafsiri na kubainisha kilichokatazwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lengo la msingi la kubainisha ni nini? Maana yake isifikie watu wakahalalisha vilivyo haramu na isifikie watu wakaharamisha vilivyokuwa halali. Ndio maana ya kuwekwa ma laisa minhu. Tunaposema ma laisa minhu, minhu min ayi shay'in, maana yake mwenye kuzusha kitu ambacho hakimo katika dini, hakina furui, kwa maana hakina misingi, hakina rejea katika dini. Ma laisa minhu, ambacho hakimo kabisa katika dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fahuwa raddu. Sasa hapa wanaosema maulid ni bid'a wanasoma hadithi ma laisa minhu, tafsiri wanayotoa wanatoa tafsiri ya kitu kinachoitwa ma laisa fihi. Wanasema atakayezusha katika dini yetu kitu ambacho hakimo, kitu ambacho hakimo. Ukisema hakimo, maana yake inabidi sentence iandikwe ma laisa fihi, ndio inabidi iandikwe katika hali za namna hiyo. Lakini ikiwa kama kuna kuzusha kilichokuwemo, kwa maana kuendeleza katika utaratibu wa vile vilivyokuwemo, Ndio neno likaja ma laisa minhu, ma laisa minhu. Katika hali ya namna hii tunasema ni vema zaidi nyinyi muifahamu Qur'ani, kwa kuwa tayari unaituambia kwamba maulid ni bid'a kwa kufasiri ma laisa minhu, fasiri yako ikaja kwa ma laisa fihi, tunasema umetoka nje ya uslubu tafsir birrai, umetoka nje ya misingi ya tafsiri ya rai. Kwa hali hiyo tafsiri yako ni mbovu, haiendi sambamba na kawaidi lughati al-arabi. Kwa hali hiyo umekosea. Bado tunasema wanaosema maulid sio bid'a wako sawasawa kwa muktadha wa hali ya namna hii. Lakini hapa kuna jambo la msingi, hoja yao hasa husimamia katika maeneo haya na kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya maulid, ndio maana maulid imekuwa haram au imekuwa ni bid'atun dalala, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya, sahaba hawakufanya, tabi'i hawakufanya, tabi'i tabi'in nao hawakufanya. Kwa sababu hiyo basi hii maulid itakuwa ni bid'a kabisa, tena dalala, na atakayefanya atakwenda katika moto mkali wa Jahannam. Tunakwambia ndugu yangu, rejea vizuri katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na uzisome vizuri kabisa kwa jicho linaloona biidhnillahi tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, labda kinachowachanganya ni hili jina la maulid. Ndio maana mmoja akasema la yaarifu qadra almaulid illa man arafa qadra almaulud, hakuna yoyote anaweza kufahamu cheo cha maulid, cha mazazi ya Bwana Mtume Muhammad, isipokuwa ni yule ambaye anayejua daraja ya huyu anayezaliwa mwenyewe ambaye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwa nini hawa wakasema maulid sio bid'a? Wakasema maulid sio bid'a kwa sababu ifuatayo. Sababu ya kwanza ya msingi, mambo yote yanayofanyika katika maulid, katika ihtifalul maulid, katika ule mkusanyiko wa maulid, yote yanayofanyika yanazo furui katika dini, kwa maana ni matawi ambayo dini imeyafundisha. Ndio maana wakasema sio bid'a. Mathalan, nitatoa mfano mdogo, swala lile la ihtifal, kwa maana ule mujtamaa, mkusanyiko, watu wanakusanyika. Je, dini imekubali swala la mkusanyiko au dini inakataa? Mathalan, ukisoma katika hadithi ya Abu Huraira ambayo ametoa al-Imamu Muslim, wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Abu Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, anasema ma jalasa qaumu majlisan, hawatakaa watu katika sehemu miongoni mwa sehemu yoyote ile, yadhkuruna Allaha, wakikaa wakamdhakir wakamtaja Allah tabaraka wa taala, illa haffat bihimul malaika, isipokuwa hushukiwa wale watu na malaika kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Wa ghashiyatuhumur rahma, lakini waghashiyatuhumur rahma, kadhalika watu hao hufunikwa na rehma za Allah tabaraka wa taala. Wa dhakarahumullahu fi man indahu, na Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala atawataja watu wale wanaokaa wakimkumbuka Allah, wakifundishana, wakielekezana, wakifahamu ya Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad. Isipokuwa Mwenyezi Mungu huwataja watu hawa ni katika watu wema, huwaambia malaika wake, enyi malaika wangu, mmewaona watu fulani hawa, waingizeni katika grupu na katika daraja la watu wema, katika hali za namna hiyo. Kwa hali hiyo, ndugu yangu, tunaona tunaposema al-ihtifal maana yake ni mujtamaa, ule mkusanyiko, watu wamekusanyika sasa, wanaeleza sifa za Bwana Mtume Muhammad kama Qur'ani ilivyoanza kutueleza. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anamwambia Bwana Mtume Muhammad hali akimsifia, anamwambia innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mwenye tabia njema kabisa, tabia zenye kuridhisha katika hali hizo biidhnillahi alkarim. Hivyo ndugu zangu, sasa tunataka tukatazame yaliyomo katika Maulidun Nabii, katika haya mazazi ya Bwana Mtume Muhammad. Cha kwanza huwa kuna ma tayassara min alquran. Watu huwa wanasoma Quran, anaitwa mtu pale, anakuja pale, anatusomea Quran, na inaposomwa Quran watu wakikaa wakisikiliza Quran wakati inaposomwa, bila shaka msomaji anapata thawabu na wasikilizaji pia watathawabu kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kadhalika baada ya hapo watu huwa wanamswalia Bwana Mtume Muhammad, wanamswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kitu ambacho ni far min furu'i din, ni katika matawi ambayo ndani ya dini yanapatikana kumswalia Bwana Mtume Muhammad, na pia ni amri kutoka kwa Allah tabaraka wa taala linafanyika katika mujtamaa ule mkusanyiko wa Maulid an-Nabii sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana wakasema sio bid'a, ina asili. Mambo yanayofanyika pale yapo, yashafanywa na Bwana Mtume Muhammad na yamefanyika katika zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allah Tabaraka wa Taala, haya maneno ni maneno makubwa sana ndugu zangu, naomba twende vizuri. Ukisoma katika fani ya balagha, ukienda katika badii, bayani, maani kule utagundua vitu vikubwa sana. Kuna vitu vinavyoitwa ijaz. Nini maana ya ijaz? Ijaz maana yake jamu almaani almutakathirati tahta al-lafdh alqalil ma'a al-ibanati wal-ifsah wa huwa naw'an. Ijaz ni kusanya maneno marefu chini ya maneno mafupi pamoja na kubainisha kile ambacho kilicho chini ya maneno hayo mafupi kwa kupatikana maneno marefu mno. Naye hii ijaz imegawanyika katika sehemu kubwa mbili. Sehemu ya kwanza kuna ijazu kisarin, ijaz kwa ajili ya kupunguza maneno watakunu na hii mara kadhaa inakuwa bitadhmini alibarati alqasira, kwa kudhamini ibara fupi lakini ibara hii itakwenda na maana ya kitu ambacho kilichoondoshwa. Lakini kadhalika ijazu qisarin, ijazu hadfin. Hii ijazu hadfin inakuwaje? Watakunu bihadfi kalimatin au jumlatin, hii itakuwa kuondosha neno moja au sentesi au akthara au zaidi ya sentence, kwa maana inaweza kuondosha maneno mengi, lakini maa alilaqa tuayinu almahdhufa, pamoja na kupatikana alaka, alama na kiashiria kinachoashiri hapa kuna kitu kilichoondoshwa. Hapa ndipo nataka twende vizuri. Sasa hapa ukitazama Mwenyezi Mungu aliposema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, kitaaluma katika ilmu ya ijaz tunasema inna Allaha huwa al-adilu dhul ajri al-azim liman salla ala nabi Muhammadin sallallahu wa barik wasallam. Wa malaikatahu tunasema alwawu lilhali nasibu lilmalaika ishara ala annahum malaikatun mukarrama. Nini maana yake hapa? Mwenyezi Mungu aliposema inna Allaha ijazi harfin, maana yake huwa al-adilu, hakika Mwenyezi Mungu yeye ni mwadilifu wa hali ya juu, dhul ajri al-azimi, na mwenye kutoa malipo yaliyokuwa makubwa kabisa kwa yoyote mwenye kukaa na kumsalia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam. Wa malaikatahu, baadhi ya ulama wakasema hii wao ni wau lilhali, wakasema ni wau lilhali nasibu lilmalaika. Wau hii ni ya hali imenasibishwa kwa malaika. Kwa sababu gani? Wakasema lau baadhi yao pia, baadhi ya ulama nao wakasema hii ni wau lilatfi, lakini wakakataa hawa waliosema wau lilhali kwa sababu ifuatayo. Wakasema hii, tunaposema wau lilatfi, atfi maana yake ni nini? Tunasema tufidu alishtiraka ma qablahu wa ma ba'dahu fi nisbat hukmi ilayhima wal ismu ba'daha yakunu tabi'an lima qablahu fi al-i'rab. Wanasema hivyo watu wa nahwu ya kwamba tunaposema wau lilatfi itabidi iwe mushtarika, kwa maana tufidu alishtiraka ma qablahu wa ma ba'dahu fi nisbat hukmi ilayhima, itabidi iwe na mshirika baina ya jina lilotajwa mwanzo na hili linalokuja katika hukmi zao, lakini hata irabu zao inakuwa ni tabia, kwa maana maatufu inakuwa ni tabia, inaungia katika jina lilotangulia kabla. Ndio maana wakasema hii wau ni wau lilhali nasibu lilmalaika ishara ala annahum malaikatun mukarrama. Maana yake hakika Mwenyezi Mungu yeye ni mwadilifu na mwenye kutoa malipo kwa yoyote anayemswalia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa malaikatahu, hali ya kuwa malaika wake Allah tabaraka wa taala, kwa kuwa wanataka pepo, yusalluna ala nabi, wanamswalia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa malaika wanamswalia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ili jambo liende katika mustawa na hali iliyokuwa sawa sawa. Kadhalika Allah tabaraka wa taala anatoa amri, anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlomuamini Allah tabaraka wa taala. Hapa ikaja ya ni adatu nida mabniyu ala sukun a'ammu lilmunadi lilqaribi walba'id wa huwa muakkadu. Ayu adatu nida mabniyu ala dhamm mujibatuha ha'u tanbihi ba'daha mabniyu ala sukun wa huwa tawkidu lafdhi.
Haya ni maneno, maana yake Mwenyezi Mungu anawanadia walio mbali na walio karibu, wote hawa wafanye nini? Enyi mliomuamini Allah tabaraka wa taala, mnasubiri nini ikiwa kama mnataka pepo ya Allah tabaraka wa taala? Mwenyezi Mungu anasema sallu alaihi wasallimu taslima, mswalieni sana Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallama, na mumtakie amani, ukweli wa kumtakia amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, haya ni katika mambo ambayo yanahitaji ainul basir, jicho linaloona. Sio kila mmoja atavamia tu mambo, la, bali panahitaji mtu mwenye jicho linaloona. Ni maarifa yanakwenda sambamba na qawaidi lughati alarabi, kanuni za lugha ya Kiarabu na kufahamika asalib zake, kwa maana misingi yake. Katika hali za namna hii, bila shaka hakuna shaka kwa yote analifanya sala hii biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini kama hilo halitoshi, kadhalika pale katika salatu ala nabi kuna wakati huwa tunafanya qiyam, tunasimama. Na hapa ndipo sasa nataka tumtazame huyu bwana, huyu kijana, yeye katika jambo alolisema ya kwamba watu kusimama, basi watu hawa wamefanya shirki.
Katika maulidi kuna shirki. Shirki mojawapo na itikadi potofu ni kwamba watu wanaitakidi wakati wanaposoma maulidi kwenye mlango wa 4 mtume anakuja pale anahudhuria. Ndio maana usemwa waqad istuhsina alqiyam inda dhikri maulidihi asharif. Hakuna kitu kama hicho. Tena pale sharif, watu mzuko unapanda. Una lolote.
Tena anasema wamefanya shirki kubwa. Katika kitabu cha Maulid kuna shirki kubwa. Kwanza hili neno shirki, ndugu zangu, siku hizi limekuwa linatumika mahala sipo. Yaani jambo mtu akiwa halipendi, ili kuona namna gani anaweza kuwashika watu na wao walichukia lile jambo kama alivyo yeye, asipolielewa basi anaona lugha nyepesi ni kumwambia mtu shirki. Akasoma beti zinazopatikana katika kitabu hiki cha Maulidul Barzanji, akasema kuna sehemu kuna shirki. Shirki yenyewe imeandikwa hadha qad istuhsina alqiyam, akasema hivyo.
Waqad istuhsina alqiyam inda dhikri maulidihi, waqad istuhsina, waqad istuhsina, waqad istuhsina alqiyam inda dhikri maulidihi,
Mimi sitaki kumkosoa katika ibara, katika sentensi hii, kwa sababu inawezekana ana sabqul lisan, ulimi umemteleza katika sala hilo, inawezekana ikawa hivyo. Sitaki kumkosoa katika sentence, ingawa katika Maulidul Barzanji haikuandikwa hivyo. Katika Maulidul Barzanji imeandikwa hadha qad istahsana alqiyamu,
waqad istuhsina, waqad istuhsina.
hadha qad istahsana alqiyamu, ndivyo ilivyoandikwa katika Maulidul Barzanji. Yeye akasema hadha qad istuhsina. Sitaki kumkosoa katika ibara kwa sababu inawezekana ni sabqul lisan, ulimi umeteleza, inawezekana. Ukisema stuhsina ni binau lilmajhul, na ukisema stahsana ni binau lilmaalum. Katika hali kama hizo wenyewe mtakuwa mmeelewa hapo sasa. Kwa hali hii, huyu bwana aliposema kuna shirki ndani yake, hapa kuna wajihi mbili nataka nizielekeze. Wajihi ya kwanza, kwa maana mtazamo wa kwanza katika hilo, tunaposema kwa maana tunaposimama, huyu bwana kashindwa kuelewa beti hii. Kashindwa kuielewa kwa sababu gani? Beti hii imejiweka wazi katika maneno ya mwisho. Maneno ya mwisho yanasema hadha qad istahsana alqiyam inda dhikri maulidihi sharif, pale zinapotajwa sifa za mazazi yake Bwana Mtume Muhammad. Kwa hali hii ni vizuri kusimama kuleta hishma na taadhima katika sala hilo. Makosa yako wapi?
Basi tena watu husimama kwamba mtume anakuja pale. Si shirki kupo kama si, yani kwanza ni upumbavu. Mtume kashakufa hana habari sasa na nyie huko. Kama mnamsomea maulidi sijui mnafanya kitu gani kitu gani.
Haya, na hata tukisema anakuja mtume mwenyewe bado sio makosa vile vile. Kwa nini? Kwa sababu kubwa ifuatayo. Kama suala la kusema mtume anahudhuria katika wakati ule watu wanaposimama na kuleta taadhima, kama ni makosa, basi makosa ya kwanza, na kama ni ushirikina, basi huyu bana naye atakuwa ni mshirikina mkubwa zaidi kuliko hata sisi tunaofanya maulidi, kwa sababu ifuatayo. Huyu bana katika khamsu salawat, katika zile sala tano kuna vikao vidogo vile, kuna zile tashahud, tahiyatu. Wakati anaposoma ile tahiyatu, ndani yake kuna maneno ya kiashiri mtume yupo karibu. Attahiyatu mubarakatu as-salawatu at-tayyibat lillahi assalamu alayka. Tunaposema assalamu alayka kilugha, ika ni khitab, ni dhamiru lkhitab, ni dhamiri ambayo inamuonyesha huyu anayesemwa yuko hapo hapo karibu, ni nafsi ya pili. Ndiyo maana yake. Maana ya ka ni wewe hapo, yani unaonekana na unasikia kwa yule ambaye anayesema, ndiyo maana yake. Tena unaongezea kabisa, unasema ayuha, Ayu ni adatu nida mabniu ala dham mujibatwa hau tanbihi wa tawjihi sami ila jihati almutakallim. Iha maana yake inamzindua anayesikiliza na kumfanya ageuke amtazame msemaji anasema kitu gani. Sasa kwa hali hiyo, kama unasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anahudhuria, maana yake na wewe katika sala unayosali na wewe utakuwa unafanya ushirikina. Na kwa hali hii ndio maana hawa mabwana wakasema maulid sio bid'a, wewe tu umeshindwa kuelewa. Tena nasema Mtume hasikii chochote, amelala.
Kwanza ni upumbavu, Mtume kashakufa hana habari sasa na nyie huko. Kama mnamsomea maulidi sijui mnafanya kitu gani kitu gani.
Wallahi kuna vitu vinachekesha sana. Sasa mimi nasema kwa hali hiyo wewe utakuwa ni mtu ambaye usiokuwa na maarifa, na mimi nasema natangaza wakati wowote, muda wowote, andaa mahala popote unapotaka, niite mimi, nitakuja na jopo langu, tutakuja kufanya munakasha na wewe
Mimi kuna siku nishasema kama kuna mtu yoyote jamani katika Waislamu ulimwenguni popote anayeweza kunikabili mimi akayatetea maulidi kidalili, kiganja changu ni halali yake. Nishasema ya maneno.
na tutakudhihirishia maulid namna inayopatikana katika hadithi na katika aya za Qur'an, wala hakuna shaka wala hakuna matatizo ya aina yoyote.
Kuna mtu anajiamini yoyote tu naye aseme tu kama tumkate kidole au tumng'oe kucha, popote tu mbele ya waumini, munakasha tufanye japo kwenye uwanja mnazimu mmoja tujeze hata chungu mzima. Kama yupo mtu anaweza hivyo, najiamini kwa sababu katika masala najua ni batil, mpaka Qur'ani inamaliza kushuka maulidi hayafahamiki, utayatetea vipi?
Tena nimeziacha hizo bunduki maalum kabisa makusudi, kwa sababu nasubiri, najua wajinga wajinga mfano wa hayo wapo.
Na ndio maana mimi nimetoa mwanya sasa kwenye masala ya maulidi. Niko tayari Waislamu nikatikia ile mkono.
Sasa ndio na mimi nakwambia wewe, unasema unatualika sisi kwa maana wakati wote, na sisi tunakwambia, mimi nakueleza wakati wote, muda wote, andaa, hata kama itakuwa nyumbani kwako, hata kama itakuwa chumbani kwako, andaa. Mimi nitakuja na jopo langu, tena bila shaka jambo litakwenda katika mustawa na hali iliyokuwa sawa sawa. Sasa huyu mtu pia anifahamishe kama ni mtu mwenye ilmu ya balagha, ana ilmu ya sarfa, anajua bayani, anajua maani, anajua badii, anajua urud, anajua na fani zingine. Maana ukizungumza na mtu mwenye kujielewa kunakuwa na raha bana. Maana wewe utatoa kanuni hii, yeye atatoa kanuni ile. Wewe utatoa kanuni hii, basi itakuwa ni raha. Mambo yanakwenda katika mustawa. Yaani ukijadili na mtu mwenye ilmu na maarifa, raha sana. Lakini ukijadili na mtu mjinga ambaye yeye anakuwa bid'a tu, bid'a, bid'a ni nini? Tunataka utuambie bid'a ni nini? Hawa walio wengi utakuta mandhari yao ni hayo tu. Mimi ninachosema ndugu yangu, niko tayari mahala popote, siku yoyote, wakati wowote, lakini ninayejadili naye awe ni mtu mwenye maarifa, sio tunakwenda kujadili na mbugila mbugila, itakuwa vitu vya ajabu. Tujadili na mtu mwenye maarifa, mtu mwenye ujuzi, mtu ambaye hata ukikaa mkatoa hoja, hata mtazamaji na msikilizaji anaona hapa kuna hoja za msingi zinazopelekwa. Kwa inshallah, mimi nasema tufanyeni sana maulid, tumswalini sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين.